Vipi? Ni kwamba Nyagomani amnunulii nguo, mbona tunaona anapendeza na bado unaendelea kuishi kwa Nyagomani, imekuwa vipi?
Ni vile tu heshima mwanamke ni kuishi kwenye ndoa, lakini ikishindikana ndo mtu anachukua maamuzi kama nilochukua mimi. Ndio.
Kwa tutegemee kuona unaondoka,
Yaani lazima, siwezi kuvumilia upuuzi.
au hicho ndo chanzo kwamba Nyagomani anakuwa anawapa nafasi, anampa nafasi sana bi mkubwa, anashindwa kukupa wewe nafasi?
Yaani hiyo ni kawaida yake na nilikuwa nishazoea, lakini sasa kuendekeza ujinga ndo umenishinda.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Mambo vipi? Karibu tena ndani ya Moz Public TV. Leo nimekuletea kifurushi cha moto ambapo niko na Shani Bebe Star, moja kati ya wanawake wanaofanya poa sana na ni mke wake Nyagomani. Lakini jana kuna nyimbo ambayo aliweza kuiachia kule kwenye akaunti yao ya YouTube inayojulikana kama Kiruibi Soshi ambayo inaitwa Shemeji. Ile nyimbo bwana, sisi kama wazee wanaochungulia kwa mbali tukaona du, ona kama kuna shida inaendelea hapa, tukasema ni bora tumfate Shani. Tulikuwa tunahitaji kuongea na Nyagomani, lakini Nyagomani ametula chenga nyingi sana. Sasa tumeona tumempata Shani Bebe Star, yeye atueleze ile nyimbo kwa nini ameiandika, ni kwa sababu ya sanaa au kuna ukweli ambao unaendelea baina yake yeye na Nyagomani. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, make sure una subscribe. Maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe. Nyuma ya kamera ni Director Boaz. Vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Mbona kinyonge sana?
Kawaida.
Kawaida eh? By the way, umependeza sana.
Asante.
Drip check ni kama bei gani?
Sijui maana mi
Hivi hivi ndio zinauzwaga kama laki mbili mbili.
sijui mi naletewa tu navaa.
Unaletewa. Okay, sawa. Jana kuna kazi umeweza kuiachia pale. Kazi ambayo kidogo imeleta maswali mengi kwa watazamaji, mashabiki zenu ambao wanafuatilia, mashabiki wa Kirui, lakini pia mashabiki wa Shani, mashabiki wa Nyagomani, wakiwa wameweka vitu kama hivi hivi, na kwa vipi ile nyimbo ameimba kwa nini? Ni kwamba kile kitu alichoimba ni kina ukweli ndani yake ama vipi?
Ya kile kitu kina ukweli ndani yake.
Kina ukweli ndani yake. Yaani vipi? Ni kwamba kile kitu tumesikia unaimba mle, unataka kuondoka, unateswa na Nyagomani, unapigwa. Ukweli kabisa.
Ni kweli siku hizi siko poa na mume wangu.
Shida ilianzia wapi?
Changamoto tu za hapa na pale, alafu hatuna maelewano.
Tunakuona unapendeza Shani. Hizo changamoto kweli inakuwa.
Kupendeza ni kawaida. Alafu shida zangu ni zangu mwenyewe.
Okay.
So kwa sababu nikiwa na shida ndo kila mtu ajue. Ndo ziko tu ndani yangu.
Sawa. Na hizo shida zilianza lini? Zina muda mrefu kidogo au zimeibuka tu ghafla?
Hizo shida ni za muda sasa. Kwa sababu mi kama mwanamke, ndoa ni ya kwangu na mimi ndo nahitajika kuitengeneza.
Okay.
Ilinibidi tu niweze kuvumilia, lakini imeshindikana.
Well, tunaona unaachia nyimbo Kirui, umeachia nyimbo Kirui. Inawezekana vipi uachie nyimbo ambayo tena na tumemwona Nyagomani ameshare ile nyimbo ile? Eh? Kuna utata kweli hapo katikati?
Anaweza akashare, lakini tukawa tuna maelewano.
Au anafanya kwa sababu ni kazi?
Sio kwa sababu ni kazi. Ila anasupport tu ndugu zake, lakini ukweli upo.
Okay. Yaani kwamba wewe na Nyagomani hamko vizuri kabisa.
Hatuko poa.
Okay. Sawa, huu ugomvi ni nani ameanza? Wewe kwamba una mtu unatoka naye au Nyagomani? Nini ambacho umeona hakiko sawa? Unajua mashabiki wanahitaji kujua kutoka kwenu vitu vingi, na hichi ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukijua kutoka kwenu. Ni kitu kikubwa sana, na hata waliposikia nyimbo walikuwa na maswali mengi ambayo walikuwa wanajiuliza, Shani kwa nini ameimba kitu kama hichi? Imekuwa vipi? Ni kwamba Nyagomani amnunulii nguo, mbona tunaona anapendeza na bado unaendelea kuishi kwa Nyagomani, imekuwa vipi?
Ni vile tu heshima mwanamke ni kuishi kwenye ndoa. Lakini ikishindikana ndo mtu anachukua maamuzi kama nilochukua mimi. Ndio.
Kwa tutegemee kuona unaondoka.
Yaani lazima, siwezi kuvumilia upuuzi na siwezi kuendekeza ujinga.
Unajua kuna watu wanakuwa na vitu wanavyojiuliza vingi. Wanasema sasa Shani kwa nini anaongea hivi? Wengi wanahisi labda sasa tunafanya kiki, tunafanya nini? Hemu hakikishie kwanza kupitia kamera, lakini pia mashabiki zako wanaokuamini bwana kwamba hichi kitu tunachofanya ni ukweli na mimi napitia mambo haya na haya.
Mimi siwezi tengeneza kiki kwa uhalisia wa maisha yangu.
Okay.
Lakini hiki kitu kina ukweli ndani yake, yani waniamini mimi tu. Siwezi nikawa muongo kwa maisha yangu mimi, kwa sababu mwenye maisha ni mimi. Nitajitengenezea mimi na nitajaribia mimi. Kwa ukweli upo.
Okay. Sawa, kile kitu ambacho walikuwa naimba kwamba wow. Umefika pale umepauka, umefanya nini, unavaa ulikuja na shipo na nini, ni na ukweli ndani yake. Mbona tunakuona unapendeza nje, nyumbani pale unaishi vipi?
Yaani wamejisikia tu kozi nimeshachukua maamuzi.
Okay.
Lakini mimi nilivyokuja kwetu nilikuwa tu chombo. Lakini kufuatana na mazingira ndo nikawa nazofika kama hivi.
Okay. Sawa, unajua kuna kitu ambacho tunataka tukiweke sawa. Tuweke sawa. Ili swala mara baada ya wewe kulifikisha kwa Nyagomani, alilipokea vipi yeye kama yeye? Ni kwamba amekubaliana nayo au yeye bado kuna anaendelea kukuomba msamaha?
Mimi sidhani kama naweza kalipokea kwa urahisi, kwa sababu ni mtu ambaye tuliishi naye na tulikuwa tushazoeana.
Okay.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa, kwa sababu moyo wangu umefika mwisho, nimechoka.
Okay.
Lakini kwake sijui atalipokeleaje.
Ila pole sana. Vipi anakuomba msamaha? Ina maana sasa hivi kila mtu analala kwake kwake.
Yaani hivi mfano tunagombana na mtu, umuhimu wake kwenye maisha yangu unaweza ukawepo, ama mimi kwake. Kila mtu amemsusa mwenzake.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu analala upande wake.
Ndio.
Ikiwa ni zamu ya kuja kulala huku analala upande wake.
Yaani simuonage hata.
Ina maana hatokei kabisa. Au hicho ndo chanzo kwamba Nyagomani anakuwa anawapa nafasi, anampa nafasi sana bi mkubwa, anashindwa kukupa wewe nafasi.
Yaani hiyo ni kawaida yake na nilikuwa nishazoea, lakini sasa kuendekeza ujinga ndo umenishinda.
Okay. Ni kwamba alikuwa anapendelewa sana bi mkubwa.
Sio kwamba kupendelea, yani ilikuwa ni tabia yake.
Ni tabia yake amejijengea kwamba bi mkubwa ndo bi mkubwa.
Sio kwa sababu bi mkubwa ndo bi mkubwa, yani amejijengea tu, mimi nikijisikia kufanya hivi nafanya. Kwa hana mipaka.
Sawa, ili swala umemshirikisha shemeji yako yoyote? Maana pale tuliona kwenye nyimbo mlikuwa na Bob GM ndo mlikuwa mnaimba, na ile nyimbo aliandaa nani? Uliandaa wewe baada ya kuona mambo yamekuwa mazito au vipi?
Ile wimbo aliandaa mume wangu, kwa sababu na yeye alikuwa ashafika mwisho.
Okay.
Kila mtu alikuwa ashachukua maamuzi yake kabisa na akaridhia maamuzi yake. Yeye ndo aliandaa ule wimbo.
Okay. Sasa kama aliandaa, kwa nini wewe unaweza ukaimba nyimbo ya mtu ambaye umechukiana naye kweli? Mtu ambaye mmekorofishana naye?
Sio kwamba aliandaa eti na mimi nikiwepo. Yaani aliwapanga tu ndugu zake ndo wakanijia tukafanya kazi.
Okay. Kwa mlienda studio na mkafanya ile kazi. Sasa hapo hapo shemeji zako nataka nijue umeongea nao na imekuwa vipi?
Mimi siwezi nikaongea na ndugu yake yoyote ule wa mume wangu, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kanielewa. Bali ndugu yao ndo amewaeleza kila kitu kuhusu mimi na yeye.
Unaamini kwamba Bob GM hawezi kukusupport?
Hawezi akanisapoti siku zote. Undugu waga unaumwa lakini haufi. Mimi sio ndugu yao. Yaani tunaweza tukagombana leo na yani mazoea yakakata kabisa. Lakini kwa wao ndugu haiwezekani. Wanaweza kagombana ikaendelea tu magomvi, lakini mwisho wa siku wakarudiana. Lakini kwangu mimi sidhani.
Lakini source hatujapata source ambayo ikawa ni sababu kubwa ya wewe kuachana na mme wako. Unajua mmetoka mbali sana, yule ndo mme wako kabisa, yani Wabembe wanasema wambuto to, si ndo yule?
Kweli ni aliyekuwa.
Hivi chanzo kabisa cha wewe na yeye kuachana nini?
Nimeshindwa tu, nimechoka.
Okay. Mbona kama mbungi imekuwa nzito hivi? Mbungi kama ni nzito sana. Sasa wewe umejipanga vipi? Ni kwamba unataka kwenda kulea mwanao mwenyewe?
Nitaweza kwa sababu sina watoto, nina mtoto na mtoto mmoja hawezi akanishinda. Majukumu sio mengi sana. Ndio.
Unataka ukaishi kama madada wa mitaani hao? Kisha achika na mabwana zao wanakuwa hawaeleweki.
Yaani hicho sio kigeni tena, ni kawaida na nitajipambania mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna watu wanakutazama, mashabiki zako ambao walikuwa wanapenda wewe na Nyagomani kuendelea kuwepo kwenye mahusiano. Nini ambacho nawaambia?
Yaani kwa mashabiki zangu
Kwa sababu Mashabiki zako vipi? Kwanza mziki kwanza. Ni kwamba umerudi kwenye game au vipi? Na huo mziki ukiondoka kwenye Nyagomani unadhani utatoboa kweli?
Nitatoboa tena vizuri sana kwa sababu nilikuwa na Nyagomani. Chances za mimi kupata kazi zilikuwa nyingi, lakini Nyagomani alikuwa hataki. Lakini kwa sasa nitakuwa uhuru, yani nitakuwa najisikia kufanya chochote kile. Yani yoyote atakayekuja Shani tufanye kazi tunafanya.
Na utakuwa unafanya kazi chini ya Kirui ama vipi?
So chini ya Kirui kwa sababu nishavurugana na mume wangu. Yaani ni tena nifanye kazi chini ya Kirui?
Lakini si kazi. Kirui ni kazi, itakuwa anaendelea kukulipa hela kama CEO.
Sidhani akiwa na hasira anaweza kaamua lolote lile juu yangu.
Kwa hiyo unawaaminisha watu kwamba sasa unakwenda kuanza kazi zako mwenyewe.
Ndio.
Za kwako mwenyewe. Waambie watu wasanii wanakutazama ambao walikuwa wanapigwa pini na Nyagomani kwamba bwana mke wangu huyu hamna kufanya kazi.
Kwanza wengi walikuwa wanapinga sana mimi kuolewa na Nyagomani na walikuwa hawataki mimi kuishi naye. Lakini tu kwa sababu nilikuwa nampenda, nikapambania nafasi yangu, nikatengeneza, tukaendelea kuishi. Nikizani kwa maamuzi haya watafurahia wenyewe.
Okay. Sawa, ili swali nalirudia nahisi ni kama mara ya tatu. Kwa Nyagomani bado upo, si ndio? Utaishi hapo mpaka lini kwa Nyagomani? Yaani limit ya kuishi hapo, kwa sababu umesema kuna vurugu mnazo. Na mtu ukiwa mmevurugana na mtu lazima uchukue maamuzi ya kuondoka. Wewe unakaa hapo mpaka lini hadi uondoke kwenda kwenu?
Yaani kukaa haiombi kuniuliza eti nakaa hapo mpaka lini. Bado nipo chini ya utawala wake, lakini mimi nishakuwa na maamuzi yangu. Yaani sina siku wala saa.
Au kuna vitu vyako unaweka sawa?
Yaani ndo kama hivyo, yaani nikikamilisha tu mambo yangu.
Unajikataa. Watu wanaanza kukuona je.
Kawaida.
Du. Guys, mambo ni mazito sana. Sawa, hivi unadhani kwamba nyumbani mama yako, marafiki zako ili swala watalipokea vizuri kabisa?
Yaani kwa upande wa wazazi, sidhani kama watakuwa na kipingamizi kwangu kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi. Nilipenda mwenyewe na nimechoka mwenyewe. Kwa sababu wazazi wangu hawakunituma mtoto wetu mpende yule mwanaume. Yaani akili zangu ndo zilinituma nikampenda. Na kwa sababu nimeshindwa watanipokea tu kama mtoto wao. Yeah.
Sawa. Labda tukuone tena umerudi kule Tigers Music ambako ulikuwaga, ndo uliko shine ukapendeza kiasi hicho.
Yaani hapo sasa maamuzi ni yangu. Yaani inaniomba muda sana wa kufikiria.
Okay.
Yeah.
Uoni moyo kuuma unaposema unakwenda kumwacha Nyagomani sasa?
Wala Nyagomani kwa sasa hivi ni mtu wa kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Sio chochote kwako tena.
Yaani hanitishi kwa lolote.
Okay. Sawa, mimi Nyagomani nilijaribu kumpigia simu kwa sababu ya kuongea naye haya mambo, lakini alikuwa ashiki simu zangu, na mara ya mwisho alipopokea aliniambia kwamba hawezi kuongelea haya mambo kwa sababu kichwa chake hakiko sawa. Yeah, na yawezekana kabisa kuna vurugu kubwa ambayo inaendelea hapa katikati. Sasa mimi sijui tunafanya vipi. Ujumbe kwa watu wanaotazama, I mean wanawake ambao wako kwenye ndoa kama wewe, hivi ni sahihi kutoa privacy, mambo ya privacy nje kama vile ulivyofanya? Kwa sababu umeshaachia watu wamesikia nyimbo wengi, na hapa tena watakwenda kusikia hicho unachoongea, ni sahihi?
Ni kweli ni sahihi, lakini ndoa ni ya mtu peke yake. Na mwenye maamuzi ya kukaa kwenye ndoa ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi ni kwa kila mtu. Lakini inatubidi tu tuvumilie. Na kwenye ndoa sio kwamba eti mtu akisema eti naondoka kwetu kwamba anamaanisha kuondoka. Lakini mimi sijasema hivi kwa sababu eti kwamba mimi sijamaanisha. Mimi namaanisha, lakini nimegusia kwa wengine. Kwa kitu kama hiki wanaweza wakajifunza vitu vingi.
Yes.
Unakuta changamoto za mashemeji, wewe unafanya hivi, yeye anakuja kuvuruga, yani vitu kama hivyo. Inabidi tu wavumilie.
Okay.
Lakini mimi na moyo mdogo ndio maana nimeshindwa kuvumilia.
Safi. Kuna pointi ambayo niliimaki kwako ambayo kuna swali nilikuuliza ukasema kwamba ni kwa sababu alikuwa analala sana kule kwa bi mkubwa aje kwako. Kwa maana hiyo bi mkubwa ndo anapendwa sana kuliko wewe, na hicho kitu ndo kimekuuzi, si ndio?
Mimi siwezi nikauzika kwa Nyagomani kumpenda mwanamke yote ama kumpenda mke wake. Kwa sababu yani hata sijui nitoe sababu gani.
Toa sababu yoyote tu. Inakushinda kuongea.
Sio kwamba inanishinda kuongea. Mwenye maamuzi ni yeye mwanaume, alafu mimi siwezi nikang'ang'ania kitu wakati furaha yake yeye anajua iko sehemu gani. Kwa kama huko ndo kulikuwa furaha yake, mimi nilikuwa naachilia tu. Mimi labda kwangu mimi simfurahishi, kule ndo na enjoy. Nikaridhika na nikabidi tu niweze kuzoea ile hali, lakini niliona kama imekuwa too much.
Lakini umevumilia sana Shani, pole sana lakini.
Nishapoa.
Umevumilia sana kiasi chote tumekaa tu, yani mtu anaenda kulala huko anarudi. Anyway, kwa wiki alikuwa anafika mara ngapi hapa?
Yaani siwezi nikahesabu kwa wiki alikuwa anafika kwa mara ngapi, kwa sababu huku sio makazi yake.
Okay.
Makazi yake kwa kule juu. Kwa huku anaweza, yani kama mfano anapita, anaenda shooting, anaenda wapi?
Anakuja kumuona mtoto.
Yani anaingia hata kaa chini, anaingia tena anatoka. Yani
Yaani alikuwa akai kabisa, alikuwa sio mkaaji.
Na hiyo vitu vilikuwa vinanikera sana. Yeah.
Okay, anyway, pole sana. Bwana, shida ndo imeanzia hapo mpaka nyimbo hiyo tumekuja kuiona. Ile nyimbo unayoiona ni sio kwamba ni uongo, ni vitu ambavyo ni vya kweli. Shani, tunakwenda kumalizia. Neno lolote kumwambia Nyagomani, neno lolote.
Mimi sina neno la kumwambia Nyagomani, lakini kwenye maisha yake asikae akafikiria kama aliwahi kukutana na mwanamke kama mimi, ama na asahau pia kama aliwahi kuzaa na mimi. Mtoto tabaki ni wake, lakini asahau.
Na maana afute kama alishawahi kuzaa.
Yani hilo asahau kabisa, yani ndo nimeamua hivyo.
Du, mtazamaji wa Moz Public TV, mambo ni mazito sana na tukiongea hapa tutakuja kusababisha Shani aje ataanza kulia bure hapa. Vitu ambavyo sisi hatuvitaki na lakini pia hatutaki kukuharibia wewe mtazamaji siku yako. Hii hapa ni Moz Public TV, make sure na subscribe ili usipitwe na update zetu pale zinapotokea. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.